Ebana, mambo vipi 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 vipi, Ishigoma Maria na hii ni iDigital, and you know what guys, I don't know what can I say, lakini I'm really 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 so happy. Nilikwambia kwamba iDigital tutazidi kukuletea matukio pale ambapo yanatokea, yani you don't have to miss anything. Sasa bwana, mastaa wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Siku ya jana walikutana Ikulu jijini Dar es Salaam kwenye futari ambayo imeandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Aliweza kualika watu wengi sana ikiwemo wasanii mbalimbali kina Diamond, Harmonize, Mwijaku, Joti na watu wengi sana. Lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize waliweza kukutana mahali hapo ambapo ilikuwa ni Ikulu jijini Dar es Salaam na wakasalimiana kwa kupeana mikono. Sasa bwana, Harmonize alionekana kumfuata Diamond Platnumz ambaye alikuwa amekaa pembeni ya meneja wake Salama SK, ambapo katikati ya maongezi yao Harmonize alisikika akimwambia Diamond Platnumz kwamba nitakupigia kesho, pokea basi. Lakini pia Harmonize nikurudishe nyuma na nikukumbushe kwa wewe ambaye ulikuwa haujui like what's really happened between Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Harmonize alisaniwa na lebo ya WCB zaidi ya miaka 9 iliyopita, lakini aliondoka katika lebo hiyo miaka zaidi ya 4 iliyopita, na toka hapo mahusiano ya wawili hao yaliweza kuvunjika na wakawa hawaongei, wakawa wanatumiana vijembe kupitia nyimbo ambazo wamekuwa wakizifanya. I don't know what to say guys, but now it is what it is. I'm really, really so happy. So guys, let me say thank you so much for your time, and please let me see you next time. Bye bye.